شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى خلاق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى خلاقي. إذا ما عشت لا أنسى إلهي، به أسمو من الأخرى المراقي. يعز علي ترك الحب عندي، ولو بلغت بي الروح التراقي.
Jana tuliangazia baadhi ya visa ambavyo kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweza kutusimulia na tukaiona athar ya taqwa katika visa vile ambavyo kwamba tulivisimulia. Leo ya ikhwat alkiram tutaangazia thamarat at-taqwa, matunda ambayo kwamba yanapatikaniwa pindi sisi tutakuwa ni wacha Mungu. Tunda la kwanza ambalo kwamba tutalipata lau sisi tutashikamana na takwa, haki ya kushikamana nayo kama vile tumeeleza siku zilizopita, tutakuwa na kitu ambacho kwamba kinaitwa ma'iyatullahi lilmuttaqin. Thamara ya kwanza ni ma'iyatullahi lilmuttaqin bin nasr wal hifdh wal i'ana wal mahabba wat tawfiq. Ma'iyatullahi ni kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ni sehemu chache sana amesema yeye yuko na watu, na ni sehemu ya kwanza amesema inna Allaha ma'a sabirin, na nyingine ni hii pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu yazungumza katika Suratul Baqara aya 194 yasema wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, mcheni Mwenyezi Mungu na jueni kuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao kwamba watamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye aya nyingine katika Surat An-Nahl yasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mwenyezi Mungu ama kwa hakika yuko na wale ambao kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuko pamoja na wale ambao kwamba wanatenda wema na wanafanya mazuri. Kwa hivyo hili ni moja. Ni nani katika sisi ya ikhwatal kiram hataki kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani katika sisi hataki kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama wewe wataka kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi rahisi, mche Mola wako. Hakuna jambo ambalo kwamba litakuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola muumba, ila ni sisi kuweza kumcha yeye.
Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho ya ikhwata alkiram, katika zile ayami tashrik, ayami tashrik ni siku 11, 12 na 13. Moja katika baadhi ya siku hizi Rasul sallallahu alaihi wasallam alisikika akisema, ya ayuha nnas, enyi watu, ala inna rabbakum wahid, ama kwa hakika Mola wenu ni mmoja. Wa inna abakum wahid, na ama baba yenu akimkusudia Adam ni mmoja. Ala la fadla lilarabi, ala la fadla liarabi ala alajami, wala liajami ala alarabi, wala alahmar ala alaswad, wala aswad ala ahmar illa bitaqwa. Abalaght? Qalu balagha Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjat alwada alisikika akisema, enyi watu, ala inna rabbakum wahid, ama kwa hakika Mola wenu ni mmoja. Wa inna abakum wahid, na ama baba yenu ni mmoja, Rasul akimkusudia Adam. Ala la fadla, ama kwa hakika hakuna tofauti, liarabi, katika Mwarabu, ala ajami, juu ya yule asiyekuwa Mwarabu, wala hakuna tofauti liajami ala arabi, na wala hakuna yani fadhila juu ya yule ambaye kwamba sio Mwarabu juu ya yule ambaye kwamba ni Mwarabu, wala li ahmar, wala kwa yule ambaye kwamba ngozi yake ni nyekundu, ala al-aswad, juu ya yule ambaye kwamba ni mweusi, wala aswad ala ahmar, wala yule ambaye kwamba ni mweusi hajakuwa na fadhila juu ya yule ambaye kwamba ni mekundu, illa bitaqwa. Taqwa peke yake ndio inatofautisha watu hawa. Iwe wewe ni Mwarabu, uwe wewe si Mwarabu. Mwarabu hana ubora juu ya asiyekuwa Mwarabu, yule asiyekuwa Mwarabu hana ubora juu ya Mwarabu, yule ambaye ni mwekundu hana ubora juu ya yule ambaye ni mweusi, na yule ni mweusi hana ubora juu ya yule ambaye kwamba ni mwekundu. Bali tofauti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake anayoizingatia ni takwa, ni uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata alkiram, kwa hivyo maia maa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo tunda la kwanza, ndo thamara ya kwanza ambayo kwamba tunakuwa sisi tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo pale ambapo kwamba anatunusuru, anatuhifadhi, anatusaidia, yuatupenda na yuatupa taufik katika maisha, kwa sababu sisi tumpenda, kwa sababu sisi tumeamua kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale ambapo kwamba mwanadamu anamcha Mungu, basi hakuna lile ambalo kwamba kwake litakuwa lina tabu, hakuna lile kwake ambalo kwamba litakuwa lina shida. Tunda la pili ya ikhwata alkiram, ama faida ya pili, thamara ya pili ni hubbullahi lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha mapenzi yake juu ya wale ambao kwamba wanamcha yeye. Yasema katika sura Al-Imran aya 76, bala man aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao kwamba wanamcha yeye. Ikhwatal kiram, akishakupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chukia nani itakudhuru wewe? Akishakupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chuki ya nani itakudhuru? Kwa hivyo ikhwa, ama kwa hakika Ramadhan imekuja katika muda mwafaka. Ramadhan imekuja katika wakati ambao kwamba sisi tuna haja kujipamba na sifa ya takwa ili tuweze kupata hizi faida ambazo kwamba tunazizungumzia sasa pindi Ramadhani itakapokuwa imekwisha. Thamara ya tatu ya ikhwatal kiram, ghufrana dhunub. Faida ya tatu ambayo kwamba unaipata ukiwa wewe una takwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi. Na sababu nyingine yani ghufrana dhunub wa ma'rifatu alhaq min albatil, na kuweza kuijua ama kuweza kuwa na uwezo kupambanua baina ya haki na batili. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, Katika Suratul Anfal aya 29, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini, lau mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalieni nyinyi furqan. Furqan ni ule uweza wa kuweza kupambanua baina ya haki na batil, ule ufahamu wa dini wa kuweza mja kupambanua baina ya usawa na lile ambalo kwamba si sawa. Na hii haipawi wengi ya ikhwatal kiram, inapawa almuttaqun peke yake. Umche Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufungua akili uweze kuwa na fahamu ya kupambanua baina ya haki na batili, hautachanganyikiwa katika haya mambo mawili wewe. Na lingine Mwenyezi Mungu yaendelea kusema katika aya hiyo hiyo, wayukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasameheni madhambi yenu. Yukaffir ankum sayiatikum, itakuwa ni sababu ya sisi yale madhambi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tumeyatenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusamehe madhambi yale. Ni nani katika sisi ya ikhwatul kiram hataki kuwa na fahamu ya kuweza kupambanua baina ya haki na batili? Na ni nani katika sisi ambaye kwamba hana haja na kusamehewa madhambi? Kwa sababu kullukum khata'un, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyoteni nyinyi wanadamu wakosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na mbora wa yule wa wale wanaokosa ni wale ambao kwamba tarudi kwa Mola wao kumtaka msamaha. Kwa hivyo aibu haiko katika kukosa, aibu iko kwa kukosea kisha kutokurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaka msamaha. Madamu sisi ni wanadamu tutakosa tu. Madamu sisi ni wanadamu na sisi tuko hai tutakosea. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baba tauba, mlango wa kutubia ameuacha wazi mpaka siku ambayo kwamba itakuwa ni siku ya Kiyama, pindi jua litakapochomoza kutoka pande ya magharibi, na pindi mwanadamu yuko hai mpaka pale ambapo kwamba roho itamtoka, wayablugha alhulqum, na ifike kwenye koo yake, pale ndio itakuwa toba sasa haikubaliki tena. Lakini abwaba tauba wasi'a wa maftuha ya ikhwat alkiram. Kwa hivyo ikhwat alkiram, tunasamehewa madhambi kwa sababu sisi twamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile wewe kumcha yeye tu ni sababu ya wewe kusamehewa dhambi. Kama vile ambavyo kwamba ukiketi msikitini ukiisubiri baina ya swala moja na swala nyingine, hapa katikati ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi. Sisi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya sisi kusamehewa dhambi bila ya wewe kuleta istighfari, bila ya wewe kutaka kuleta tauba. Tunda la nne ya ikhwatal kiram, ama faida ya nne ya kuwa mcha Mungu, yaj'al Allahu laka min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule almuttaqi, yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia min kulli hammin faraja, katika kila jambo lile ambalo kwamba linamtia dhiki ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila dhiki ambayo kwamba anaipata ndani ya hii dunia, atakaipata katika maisha yake anapoishi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtolea njia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yomcha yeye huyu bwana, yomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi si kwa kuwa tukimcha Mwenyezi Mungu hatutapata mitihani, la, lakini mitihani haitakuwa ni yenye kudumu. Kila tukiingia kwenye mtihani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea makhraj. Kila tukipata humum ndani ya nafsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia faraj. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mcha Mungu halali njaa, na Mwenyezi Mungu atamruzuku kutokamana na sehemu ambazo kwamba hajazidhania ndani yake atapata riziki. Huyu ni yule ambaye kwamba yamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana haja ya kunyonga, hana haja ya kuiba, hana haja ya kupora, hana haja ya kudhulumu, hana haja ya kula riba, hana haja ya kufanya jambo lolote la makosa ili kupata riziki.
Kwa sababu yeye ajua riziki yake madhumuni, na madamu yeye ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu riziki yake sofa yasuquhu ilai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampelekea pale alipo. Thamara ya tano ya ikhwata alkiram, yuwaffaq lil'amali nafi'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ambaye kwamba yomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa tawfiq ya kuweza kufanya amali ambazo kwamba atafaidika nazo kithawabu. Hii ni tawfiq adhim, kwa sababu si mambo yote tunayofanya kutoka tuamke mpaka tulale ndani yake tunapata thawabu. Si yote ambayo kwamba tunayafanya tangu turauke asubuhi mpaka tukenda kulala tunapata thawabu ndani yake. Tunayopata thawabu machache na mengi yanakuwa yanapotea, ni muda na wakati tumepoteza ndani yake. Lakini ukiwa wewe ni mcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa tawfiq ya wewe kuweza kufaidika na yale ambayo kwamba unayafanya. Mwenyezi Mungu asema wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim, Suratul Baqara aya 282. Asema mche Mwenyezi Mungu Subhanahu na mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuallimukumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa nyinyi elimu ya kuweza na tawfiq ya kuweza kufanya amala nafi', amali ambazo kwamba zitatufaa sisi tuweze kupata thawabu ndani yake, na hatutakuwa ni watu ambao kwamba tunapoteza muda na wakati katika mambo ya kipuzi na ya kipumbavu ambao kwamba hatuna ajira ndani yake. Mungu atatupa tawfiq ya kuweza kufanya katika muda mchache ule ambao kwamba tunao, kufanya mambo ambayo kwamba yatatupa sisi faida na thawabu. Sadisan, ya sita ya ikhwata alkiram, faida ama thamara, kabuli Allah subhanahu wa ta'ala. Kabulu Allah, kupata kabuli ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, min almuttaqina a'maluhum as-salihah. Kabulu Allah ta'ala min almuttaqina al-a'mal as-salihah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yumtakabalia yule ambaye kwamba ni mcha Mungu amali zake njema. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaweza kutenda mja amal na Mwenyezi Mungu asiipe kabuli, lakini kwa kuwa mtu ni mcha Mungu ikawa ni sababu ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitakabali ile amali njema aliyoifanya. Mwenyezi Mungu yasema kuthibitisha haya, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu yutakabali zile amali ambazo kwamba wanazifanya wale wacha Mungu. Suratul Maida aya 27. Mwenyezi Mungu anatakabali amal ya yule ambaye kwamba ni almuttaqi, ni mwenye takwa. Mara nyingi si kwa sababu twaswali ni sharti Mwenyezi Mungu aipe kabuli swala yako, si kwa sababu twafunga ati ni sharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipe kabuli saumu yetu. Ndio maana Saidina Ali alisikika akisema, lau atajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitakabali rakaa yake moja ambaye ameiswali, awe na hakika Mwenyezi Mungu ameitakabali, atakuwa ni mtu mwenye raha sana. Huyu ni Ali radhiallahu anhu ambaye yazungumze takoko mimi na wewe ya akhi alkarim. Sisi sote katika amali tunazozitenda tunakuwa na rajaa na yaqini. Tuna yaqini kwa sababu Mtume amesema lazima tuwe na yaqini kwa amali zetu zitatakabaliwa, lakini hakuna ambaye kwamba yajua kihakika kama imetakabaliwa. Ni pindi tutakapokwenda kutana na Mola wetu tukute katika zimeorodheshwa katika vitabu, ndipo tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hii swala tunaiswali, kuna mtu anapata 0 0, na kuna mtu anapata 10, na kuna mtu anapata 700, kuna mtu anapata 10 thawabu, kuna mtu anapata 700. Katika sisi tunaoswali hapa, kuna ambaye hana kitu, kuna anayepata 10 peke yake ambazo ndo kawaida, kuna ambaye kwamba atapata 700, kuna atakayepata ziada ya hapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yufadhilu man yasha. Mwenyezi Mungu anamfadhilisha anayemtaka, anaitakabali kwa watu namna anavyotaka yeye.
Sabian, thamara ya saba ya ikhwata alkiram, wilayatullahi ta'ala bittaqwa, fa innahu bittaqwa tanalu wilayat Allah, wa man ittaqa Allah fala khawf alayhi fima yastaqbil wala huzn wala asifun ala ma madha, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yu'awwidhuhu khayran mimma fatahu. Qala ta'ala alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tukiwa sisi ni wacha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalia ndani ya nyoyo zetu, kwanza hatuna hofu. Hauna hofu ya mustakbal, hauna hofu ya kesho, kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Hauna hofu ya mamadha, yale yaliyopita jana. Wewe ni mcha Mungu. Hofu inamwingia yule ambaye kwamba hamchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana hofu na yale aliyotenda jana, ana wasiwasi na yale ambayo kwamba yataku vile kesho kutakuwa, kwa sababu hana mategemezi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wewe ni muttaqi, mustakbal umemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya jana yashapita, hesabu yake iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndio wewe utaangalia. Ahlu taqwa wanaangalia leo. Leo ndio inamuhusu, hii ndio yeye anaweza kubadilisha. Ile ya jana, ima muombe Mwenyezi Mungu aitie kabul, ama ni dhambi au muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira. Na ile ya kesho hana habari nayo, kwa sababu hajui kama atafika. Mwenye takwa wasiwasi wake ni leo, itakusha vipi? Itakusha yeye ni mu'min ama itakusha yeye ni vingine? Huo ndo wasiwasi wake mkubwa. Ya nane, taisira al-umur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafanyia watu wenye takwa wepesi wa mambo, wanafanya mambo yao yawe mepesi. Mwenyezi Mungu asema, man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamjalia katika jambo lake wepesi. Ay man yattaqillaha yuyassiru Allahu lahu wa yusahhil alayhi kulli amrin asir. Yule ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamsahilishia kila jambo lililokuwa gumu, Mwenyezi Mungu atalifanya sahali kwake. Ikhwata alkiram, ni nani katika sisi hataki kufanyiwa wepesi katika mambo yake? Ni nani katika sisi hataki kufanyiwa mepesi yale mambo ambayo kwamba anaona ni shida na matatizo ndani ya maisha yake? Hakuna. Sote bihaja ila dhalik. Kazi rahisi, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumsikiza, kujikataza na yale ambayo kwamba ni mabaya na kujilazimisha na yale ambayo kwamba ametuamrisha. Kazi rahisi. Takwa haina formula nyingine. Takwa ni ufanye kullu ma amarana Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametulazimisha tuyafanye. Tena subhanallah, Mungu alivyomrahimu, qadr ya istitaa, kadri tuna ya uweza wetu. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, idha amartukum bi shay'in fa'tuhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fantahu, nitakapoamrisheni mfanye jambo, fanyeni lile jambo kwa uweza wenu. Ndio maana swala hii tunaiswali kwa kusimama, asoweza kusimama yaswali kwa kuketi, asoweza kwa kuketi yaswali kwa kulala, asoweza kuswali kwa kulala yaswali kwa kuashiria, asoweza kuashiria yaswali kwenye akili yake. Mwenyezi Mungu ameleta wepesi, kadri ya uweza fanya jambo, lakini yale tulokatazwa fantahu, achana nayo, komeka, usifanye. Na hiyo pia ni sifa ya muttaqi, ya yule ambaye kwamba yamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thamara ya tisa, ikhwata alkiram, hifdh min alqaid alada.
Min alkaid alada wa makrihim. Mwenyezi Mungu pindi tunapokuwa sisi tuna takwa, anatuhifadhi na kaid alada, vitimbi vya maadui zetu, wa makrihim, na ile yani vile vituko vyao. Kivipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaidu la yadhurru, asema wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. Asema lau nyinyi, ama kwa hakika lau nyinyi mtasubiri na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yadhurrukum, haitawadhuru nyinyi, kaiduhum shay'a, namna watakavyokuwa na vitimbi, namna watakavyokuwa pangia njama, njama zao na vitimbi vyao havitaweza kuwatia nyinyi wasiwasi wowote, havitaweza kuwafikia vitimbi vile, wala mipango ile mibaya haitatimu, haitasibu juu yenu nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mwamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawalinda nyinyi na kaid zao. Ikhwata alkiram, ni nani katika sisi hataki kulindwa na qaid al-aada? Ni nani hataki ulinzi wa vitimbi vya maadui zetu? Subhanallah, hakuna. Kwa sababu hakuna ambaye kwamba atasalimika na mtu. Tasawar wewe mtu ya kufanyia vitimbi, ya kufanyia njama mbaya, wewe hujui utajikinga vipi? Lakini kwa sababu wewe ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda wewe. Kwa sababu wewe ni mcha Mungu, anakulinda wewe na vitimbi vile ambavyo kwamba wewe huvijui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anavitegua mbali hata kabla wewe havijakufikia. Kila wanavyopanga njama haiwi, kila wanavyokupangia haisibu, namna watakavyokufuata wewe hawawezi kukufikia. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda. Ewe jamaa, hatutaki kuwa na takwa ili tuweze kuwa na faida kama hizi. Mpaka sasa tulipozitaja hizi zote sisi tuna haja nazo, na hakuna hata moja unaweza kusema mimi nataka nichague mbili ama tatu, hizi nyingine naona hazina faida na mimi. Unahisi kwa wewe kama mwanadamu, madamu unaishi katika maisha kama haya tunayoishi leo, una haja nayo mambo haya, na zote tumetaja aya ndani yake, si maneno yangu wala si maneno ya watu wengine, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na madamu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hakika. Bora wewe uhakikishe takwa ndani ya nafsi yatakuwa, kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah laysa dhalaman lilabid bali inna Allah la yukhlifu wa'da. Mwenyezi Mungu akishaweka ahadi ya jambo haivunji, na Mwenyezi Mungu ni mkweli katika yale anayoyazungumza, na hakuna mkweli zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tuweni wa kweli katika uchaji Mungu wetu, tuangalie namna tutakavyofaidika. Ya kumi ya ikhwata alkiram, alfawz bil janna, ni kufuzu kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walnajatu minan nari, na kuepukana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema nini? Asema inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Inna lilmuttaqina, ama kwa hakika wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, inda rabbihim, mbele ya Mola wao watapata nini? Jannat, watapata pepo, tena si moja, jannat an-na'im, watapata pepo ambayo kwamba inaitwa naim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile analotaka kwetu sisi tu ni takwa, pepo nayo. Kuna la ziada ya ikhwata alkiram? Wallahi hakuna la ziada, na hakuna vile wewe utaweza kuwa mcha Mungu na Mwenyezi Mungu asikunusuru na Mwenyezi Mungu asikutenda ndani ya pepo yake. Pepo haikuumbiwa watu wengine, pepo haikuumbiwa watu wengine. Uiddat lilmuttaqin, pepo imetayarishwa na ikafanywa maandalizi ya wacha Mungu peke yake. Uiddat lilmuttaqin, maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuiumbia mtu yote mwingine.
Alkiram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hawa wacha Mungu hawa ni watu ambao kwamba siku zote wao wanaangalia wanakadimisha nini. Ukishakuwa ni mutaki hauishi kiholela, haubatishi. Sikiza Mungu asema nini? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila mmoja aiangalie nafsi yake ameandalia nini kesho, ameiandalia nini kesho. Ni ipi? Si kesho ya kesho, ni kesho tukienda kukutana na Mola wetu. Unakwenda na nini wewe? Ndipo pale Saidina Ali alivyokwenda makaburini, baada ya kutoa ile dua ya kwenda makaburini, akamwambia inna amwalakum qad qusimat, mali yenu imeshagawanywa, wa buyutakum wa buyutukum taskunuha ghairukum, katika majumba yenu wanaishi watu wasiokuwa nyinyi, labda wengine mlikuwa hamwapendeni aslan. Wa azwajukum kad tuzuwijat, na wake zenu washaolewa na watu wengine. Sayyidina Ali asema lau kana lahumul qaul, wangekoko hawa walokufa hawa wako makaburi na kauli, wangesema tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Tazawwadu, kusanyeni, kusanyeni, kwa sababu fanyeni maandalizi ya safari yenu hii, na hakuna maandalizi mtakayoyafanya na hakuna kubwa mtakalokusanya ama bora mtakayokusanya kama takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uchaji Mungu. Ndipo mshairi asema idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, mja asipovaa nguo ya takwa, taqallaba uryanan wa in kana kasia, yuageuka akawa tuputupu uchi hata kama kavaa nguo. Madamu wewe huna takwa, madamu hautavaa nguo ya takwa, basi wewe na yule ambaye kwamba hajavaa, hata kama umvaa nguo wawakaa ambaye wenda tupu, kwa sababu huna takwa, hujamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairu libasil mar'i ta'atu rabbih, bora ya nguo atakayovaa mja ni uchaji wa Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna khairi katika yule ambaye kwamba atamuasi Mola wake. Hakuna vazi bora utakalolivaa hapa duniani kama takwa, na hakuna vazi bora utakwenda kuvaa pindi utakapokutana na Mola wako kama takwa. Haya maisha yote tunayoishi, madamu wewe hauna takwa ndani yake, wallahi hakuna faida. Wewe tofauti yetu sisi na wale wanyama ni uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasan al-Basri yasema mazalat at-taqwa bilmuttaqina hatta taraku kathiran min al-halali makhafata al-wuqu'i fi al-haram. Asema taqwa ilibaki hawao ambao ni wacha Mungu, walibaki wao wa mcha Mungu mpaka ikawapelekea wao kuacha mengi katika halali kwa sababu ya kuogopea huenda ile halali nyingine ambayo kwamba imekaribia haramu, huenda wakifanya zile wataingia, wataweza kusahau wajipate kwenye haramu. Subhanallah. Ilibidi wawache halal kwa sababu halali nyingine iko on the borderline, iko pambizoni mwa haramu. Hizi walibidi waachane nazo, wasizifanye mambo yale, kwa sababu kwa hofu wasije wakaingia katika haramu. Leo sisi watu wengi wanaishi maisha hayo ambayo kwamba yako kwenye borderline, karibu na haramu. Mtu akwambia bora usikurubie haramu. Tofauti angalia ya watu, na ndio maana ukiangalia maisha yetu na ukiangalia maisha yao, maisha yao yana ufanisi. Maisha yao tukiyasoma tuona kama walikuwa hawana shida, na sisi shida chungu mzima, sisi matatizo ni mengi, ni vile watu tumeyazoea.
Lakini lau tuketi tusimulia matatizo yetu, mtu anaweza kuandika kitabu. Kwa hivyo ikhwata alkiram, hatuna budi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yasema nini? Sikiza katika Surat Al-A'raf, asema lau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Asema watu wa kijiji, na hii Mwenyezi Mungu akizungumza maneno kama haya, licha ya kuwa anakusudia kijiji fulani, ulama tafsiri wanasema al-ibra bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Faida ni tuipate ni kuwa ni kijiji chochote kile, hata Mombasa kitakuwa ukiitia kwa mfano wa Mombasa inaingia. Yani lau watu wa kijiji kiwe ni chochote kile, hata kiwe ni Mombasa, amanu wataamini, wattaqau, kisha wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawafanya nini? La fatahna, tungewafungulia wao, alaihim, juu ya wao, barakatin minas samai, tuwashukishie baraka kutoka kwenye mbingu. Walakin kadhabu, lakini wao walikadhibisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, na tukawalipa wao kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo tunataka ufanisi katika nyanja yote, nyanja zote katika maisha yetu ya ikhwatal kiram. Suluhisho ni moja tu, taqwa. Hatuna haja ya kuweka kongamano la kusijui kuimarisha maisha yetu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Kongamano tuliokuwa na haja nalo ni moja tu, tuambianeni turudini kwa Mwenyezi Mungu sote na tumche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Tuangalie namna mambo yatakavyotufungukia, baraka ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atashukishia, shida ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atatuondoshea, himaya na wiqaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea, atatulinda na atatuhifadhi na matatizo ya ikhwatal kiram, namna ambavyo kwamba leo sisi tunataka kujihifadhi na senti zetu, tunataka kujihifadhi labda na nguvu tulizokuwa nazo, na ilhali bado twashinda. Kwa hivyo ufanisi wetu ya ikhwatal kiram uko katika uchaji Mungu wetu, na hasara yetu ya hapa duniani na kesho akhera iko katika sisi kuto kumcha Mwenyezi Mungu na kumuasi. Tunataka ufanisi wa duniani na akhera, tumcheni Mwenyezi Mungu. Tunataka hasara ya duniani na akhera, tuacheni kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikhwatal kiram, wasia kwangu mimi nafsi yangu na kwenu nyinyi ni fursa hii ya Ramadhan, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ni kama hizi tulizozisikia, na nani asokuwa anataka faida kama hizi? Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif. Utuf bina fi ma jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla ni'mal masir. Allahumma ashfi mardana marda al-muslimin. Allahumma arham mautana mauta al-muslimin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا وجزاكم الله خيرا.